Mimi siwafichi. Mtaa mzima hapa nyie, yani nyie ndo watu ambao mnasemekana eti nyie ndo mmembaka binti wa pale yule. Kweli mwanangu wewe mmebaka binti wakati kila siku mnaenda klabu, mnakesha pestana kule, mnapiga mavyuku mavitu kibao kule. Yaani nyie ndo mmekuwa discussion hapa mtaani. Nyie ndo topic ambayo mnaongelewa. Nikipita kila kona, kila sehemu, kila chochoro. Ndio maana mbea vijana nimekaa pale kwa mama nani yule sijui mpika vitumbua pale nimekaa, mnaanza kudiscussiwa nyie.
Kwa hiyo wanatuongeleaje yani wanatuongeleaje?
Kama nilivyowaambia ni nyie makatili sijui mmembaka mtoto wa pale vile kwa mama nani pale.
Afu mara
Gumzo hapa mtaani. Mtaa mzima ndo habari zenu nyie, mmembaka sijui mtoto wa nani pale mbele, mnaongelewa nyie tu ndo discussion.
ka wewe jamaa, yeye si hatutaki unafiki hapa.
Sasa mimi kwani nimekosea wapi?
Wewe unafiki yako peleka huko, si hatutaki unafiki hapa, maana umezidi unafiki kinoma.
Kuwaambia.
Mimi nataka kukupa siri, tutatangaza mtaa mzima watajua yani sasa hivi yani. Kwanza
Mnafiki brother, mimi nimewaletea taarifa.
Sasa wakati huo wanatuongelea vibaya hivyo, sisi wabakaji sijui nini.
wewe jamaa, mwachana naye mtu mwenye mkuda hivi na
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimekaa pale pale, tena nilikuwa nasubiri zangu kachori ziive, bagia ziive zile. Si ni maandazi, ni vitumbua juzi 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 juzi.
Lini? Lini? Lini hiyo? Juzi. Kwa hiyo ukashindwa kutuambia juzi, unakuja kutuambia leo.
Sasa ndo nimewapa taarifa notification.
Siku zote nasikia tu huko mtaani bwana, watu wafupi, wakuda, wanafiki.
yaani wewe jamaa sio mtu wa kupewa siri wewe.
Wanafiki.
Ehe.
Lakini leo ndo wakuja kujionea sasa wewe dogo ni mnafiki. Mkuda. Mkuda.